Unapata libaba lizima, Unajua sasa, Amevaa, unajua sasa sponsor wala vanga zile ngotha zinakaa samosa.
Toto jitu.
Wanaume wengi, they don't like any lady who is very desperate. Hatupendi. Yani mtu kuzagazaga, yani kila kitu tu ni kama huna omba omba, hata akili pia imeregarega.
Yaani haufikirii. Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma kama kawaida.
Mimi ni Mtala the Voice.
Yes, na mtoto The Voice leo Thursday. Mambo namna gani lakini?
Ni watu kwa ploti, watoto wanafanya kunyoshwa.
Nyoshwa na nani tena? Kimefanyika nini? Kwa sababu jana Wednesday umenipigia simu, kaka bana, kuna vitu nimeona lazima tuzungumzie.
Kuna visa.
Basi nikasema basi. Sasa fanya hivi kaka, wewe njoo kesho tuzungumzie katika podi.
Bana, mipango ya kando sasa. Unajua watoto wengine wanajiingiza kwa mipango ya kando na wajui hasa vitu gani ambavyo wanafaa kufanya wakiwa katika mipango ya kando. Kwa sababu unajua si eti tuna encourage mambo ya mipango ya kando. Lakini unajua tumefika pahali.
No, hata wacha hata nikomeshe Mtala. Hata si ati tuna encourage. Whether we like it or not, it's happening.
Vipo.
So nafikiri it's high time watu wa embrace. Sasa usijitetee, don't feel guilty about talking about this. Najua vile it has taken you a lot ukiizungumzia. Sasa hii tutazungumzia aje? Hapana, do not apologize.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Usiombe wewe sema ilivyo. What is it?
Wacha niambie sana sana. Unajua sasa ni watu wa kiume au sasa tuzungumze na watoto kina dada, kwa sababu sisi tunaweza sema kama tuangalie tunajua upande wetu tunaweza sema tukazungumzia hivyo vizuri.
Naam.
So kuna vitu ambavyo unajua watoto wa kike wanafaa kujua wakiwa katika mipango ya kando. Kuna vitu ambavyo wanafaa kuzingatia karibu sana. Wewe kama mtoto wa kike usipige simu ama kutext mbaba wa mtu. Baba alikuwa nyumbani na watoto wake na limamali yake.
Sasa
Wewe unamtext wakati wa weird hours, haifai.
Mutala, are you telling us now ati huu ni mwongozo wa do's and don'ts wa mpango wa kando?
Yeah, kabisa, you're not supposed to do this.
Huo ndio mwongozo unaotupa. Si ungesema hivyo kaka, sasa umekimbia tu kwanza don't call a text. Nani alikutext bana? Tupatie, tueleze hata sisi tuelewe kwanza, alafu tushike drift yako sasa.
Unajua,
So unasema number 1 hakuna kupiga simu.
usipige simu ama sijui kutext wakati mwingine saa 8 usiku, sijui saa ngapi. Unajua
Mutala, kama tuseme kwa mfano si ati nawatetea. Saa 8 usiku token imeisha Mutala. Siwezi kukupigia simu nikakwambia utume kitu.
we lala, lala, nini lala?
Matangu amepelekwa hospitali. Kama mpango wa kando siwezi kukupigia simu, sina pesa.
Wewe
Matangu ako hospitali, jamani tuma pesa ya taxi.
mupeleke.
Can't I call?
Pigia mjomba wako, si mimi. Pigia mjomba wako.
Mutala, tuseme nilikuwa napika nimejikata kidole. I'm bleeding babe. Babe. Yani what?
Weka chumvi.
What? Yeah.
Nakwambia, wewe unajua wakati mwingine weird hours, unajua usipige.
Mutala.
Si vizuri bana, unapata libaba lizima, Unajua sasa, Amevaa, unajua sasa sponsor wala vanga zile ngotha zinakaa samosa.
Toto jitu. Mutala, hizi ngoza, this is your character.
Unajua la uzito.
Mutala, nafikiri wewe una ugonjwa.
Unajua uzito.
Mutala, lakini Mutala, najua una ugonjwa wewe bwana. Ati ngoza za kaka samosa. Hizo ndio ngoza gani?
Na hujui hizi.
Hizi ngoza za samosa ni gani?
Hizo ukishika hivi, ukitembea sana inakuwa kama ziplining, inakushika na kuingia.
Iko kama G-string.
Nakwambia, baba wa mtu usiku manane anatipitoa yani, unajua na uzito, anarudi bana, vidole vya mguu vimevunjika.
Akiwa na hizo ngoza. Kama anacheza Michael Jackson kwenda pole pole.
Hivi. Ndio asisikike na mke wake. Jamaa amerudi bana asubuhi ako na muscle pull, vidole vimevunjika, hawezi vaa viatu.
Akiamka kupokea simu. Pujika kwa sababu yako.
Kwa sababu yako si vizuri.
Kila wakati umpigia simu.
Bana, si vizuri. Alafu kitu kingine, keep off yani kabisa. Mke wake yani usiachana na mke wake kabisa.
Sasa tuseme kama wewe ni mpango wa kando alafu wewe ni rafiki ya mke wake before. How will I keep off?
Wewe ulienda huko nini kwanza? Wachana na mke wake kabisa.
Mbona hatari ni gani hapa?
Wewe wacha nikwambie kitu kimoja. Ile bond ambayo mtu ako na mke wake ni vigumu sana, especially kama yule ambaye ako na mtoto na ule mke wake.
Kaka, kama wana bond sana unayosema hiyo bond yao vile ni strong, mbona anataka mpango wa kando?
Ni vile nimezungumzia katika podi fulani. Usidharau nazi. Maembe ni ya msimu. Maembe ni ya msimu. Ujue ni wa msimu tu.
Wewe ni wa msimu.
Sasa wewe ni wa msimu.
Wewe ni wa msimu.
Unahitajika tu wakati fulani fulani.
Wafaa kujua, jua position yako, know your place kabisa.
Yako okay. Ah, so jamaa hapa sasa mkewe pale kwenye nyumba ndio nazi wakati wote. Lakini maembe haya ya msimu ni wakati fulani fulani yakihitajika tu yani eh.
Wewe unajua nazi yanatumika sana sana ya kuunda biriani, kufanya ile nakshi na kuwa nzuri, unaingia hivi pia inaweza unda mvinyo baadaye.
Ni nini mambo
Wajua maembe ni baada ya kula hiyo biriani unaweza kula maembe baadaye.
mtenza kileo hiyo. Baadaye sasa hivyo ndo mpango wa kando.
Sasa wewe usijisumbushe, usitake kuchukua hiyo place yake, haiwezekani.
Lakini Mutala, una njia nzuri ya kufanya matusi wewe. Yaani sasa wasema mpango wa kando yeye ni kama tu ni ziada. Yaani ushakula hali ya dharura tu ndo.
Kwa hali ya dharura.
Anyway, sasa unafaa uepuke mke wake.
Kabisa. Kabisa.
Mambo makubwa haya.
Epuka. Epuka, epuka mke wake kama kunywa uji moto kwa pupa.
Alafu tena kingine.
Okay, don't entertain other men. Unajua majibaba yale, masponsa yale yana wivu, yana wivu kabisa, wivu ya Judas Iskarioti mwenyewe.
Yana wivu eh? Hapo si ndio inaleta tatizo ile wakati mpango wa kando. Lakini sasa Mutala, hapa kuna kazi. I'm trying to think on behalf of mpango wa kando. Wewe una mkeo, umejifungia kwenye nyumba yenu, umejibania, mnakula raha zenu. Mimi hapa umenipangishia, tuseme umenikodishia wapi huku kibaridi chama hiko kinanileta hivi. Niketi tu hivyo ningoje uje.
Sulitaka wewe? Sulitaka?
Mutala, kutakuwa na kazi bana.
Sulitaka?
Kauna raha zako basi.
Ndio tunajua, lakini kama kujiingiza katika haya mambo, unataka kujiingiza, basi unafaa kujua haya ambayo tunazungumzia.
Najitafutia raha zangu pia. Sasa haya masharti mnazungumza na sponsor mapema ama mnazungumza je? Ama ni sheria unafaa wewe mwenyewe tu automatically?
Yafaa kujua we ni sheria. Wacha kufanya ubongo ugande mapema. Wacha nikwambie ukweli, kwa sababu unajua yale wanaume bana yana wivu fulani, yana wivu.
Mapema tu. Basi hapo ndo unapigwa risasi bana.
Unasikia umeleta mtoto wenyewe na unajua yeah, yale ni mito ambayo yana pesa. Yaani kwa kufanyia paka, yani mtu anaweza kufanyia hata spying kabisa, tracking kabisa.
Tracking. Jamaa nkutilia majasusi wanakufuata haswa.
Wanakufuata, wanajua.
Unaingia salon, unakwenda kazi.
Unasema ati uko wapi? Niko Kitale. Anaangalia katika survey zake hizo, katika ujasusi.
Watu wa DCI washamtumia.
Wewe yanasoma huko Vunja Nguvu, huko Kakamega.
Anajua basi. Sasa hapana, hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Unaona mtu mwingine.
Sasa kidogo tunasikia risasi ushafanywa, yani
Ushamalizwa. Au ama ndo unasikia umejiingiza katika love triangle.
washakufanya supu, washagawanyisha damu, mifupa na nyama kando, kila kitu.
Hizi sakata. Na kwa kazi.
Unaelewa? Vitu kama hivyo. Na pia mtoto wa kike, wacha nikwambie kitu moja, don't act very desperate. Don't act very desperate. Nakwambia wanaume sisi, hata ilinganishi eti usijue ni sponsor ama ni nani.
Ama
Wanaume wengi they don't like any lady who is very desperate. Hatupendi.
desperate for what? Ama in terms of what? Kitu gani?
Yani mtu kuzagazaga, yani kila kitu tu ni kama huna.
Oh, omba omba.
Omba omba, hata akili pia imeregarega.
Yaani haufikirii.
Akili bana, kuwa mwerevu.
Ali mtoto chanuka, kuwa mwerevu.
Yaani wanaume wengi wanapenda independent minded, mtu ambaye hata kama ni sponsor, hata huru huru hivi kidogo, fanya vitu vyako kidogo, ndio mtu anajua, hata kama mimi sipo hata siku moja, huyu anaweza jitegemea, anaweza jisimamia.
Fanya vitu huru huru. Huyu mtu, huyu mtu
Huyu ni mtu ambaye anafikiria hata nikimwanzisha biashara fulani hivi atapiga mchongo na kuja mzito, vitu kama hivyo.
atapiga piga hivi bila usumbufu.
Unakaa hapo mtoto ni kama umekaa tu, ni kama hivyo, kama uji uliomwaga jana.
Kibwegwe tu, uliachiliwa tu, ati amini mpango wa kando wa fulani. So haufanyi chochote, umetulia.
Kamasi haiwezekani.
Jamaa wakikimbia hivyo wasema huu, so uanza simu inakuwa kazi sana, inakuwa kazi sana.
Keep off from his friends.
Rafiki zake.
Wachana na rafiki zako.
Mtana ngoja sasa hivi tu utaishije sasa? Kama mpango hawezi kuzungumza na rafiki zako inakuwa kwaje bana?
Wewe si mpango wa kando. Wewe si mke wangu. Rafiki zangu wanataka nini?
Tena.
Unataka nini kwa rafiki zangu?
When you're hanging out with your friends, mimi nikuwe nafanya nini?
We, nani alikuita kwa rafiki zangu?
Kuna kwa kazi hivi mtoto wa kiume.
Wewe ni mchuzi wa jioni. Wafaa kujua hivyo. Kwa sababu wewe ni mchuzi wa jioni wa shilingi 10, watu watakunywa, enda nyumbani.
So nibaki kwenye sufuria tu.
Ni kama hata nikwambie. So unaendaga hapa, unajua mambo ya nini, mchuzi wa kuchemshwa hapa. Mtu anakunywa jioni, si eti itamkosesha kwenda kunywa mchuzi wa kwake nyumbani.
Wa nyumbani.
Hujui?
Hii supu inaitwa surwa hii. Hii inatiwa kwenye kibuyu kinaviringishwa.
Wewe jua, wewe ni mchuzi, utakula na mtura.
Unatiliwa kwenye kikombe. Alafu
Soseji inakuliwa nyumbani.
Akimutala.
Mapochopocho ni nyumbani.
Hapa kuna kazi kweli jamani.
Hivyo ni ukweli. Sasa marafiki zangu achana nao.
Hivi sasa ni kazi ngumu sana kwa mpango wa kando jamani Mutala, ni kujibania sana bana.
Ni vigumu kwa sababu umetaka.
Lakini ndo pawe na usalama, haya ndo masharti.
Haya ndio masharti kwa sababu umetaka. Umetaka.
Kazi gani tena?
Haya, kitu kingine. Be sexy and not trashy.
Be sexy and not trashy. Tofauti gani tena hivi?
Wewe jiweke katika njia nzuri ambayo mtoto unaonekana na heshima zako, mtu anaona wewe mtoto ni mzuri, mrembo nini. Si eti mtu akiona hivi anaona kitambara.
Oh, kahaba kahaba hivi. Yaani umejivalisha tu hivi, yani kote hivi umejifungua fungua tu, mtu akuangalia shangaa.
Ndio nakwambia, wacha nikwambie, saa zingine unaweza kuwa sexy but usiwe trashy.
Eh,
Ni kama unajua saa zingine chakula kitamu ni kile ambacho kimefunikwa.
eh, eh, eh. Okay.
Ukiacha chakula vumbi kitaingia, sijui hiyo nzi.
So nafunika vizuri.
Funika vizuri. Si hata ukifunika chakula,
Mbona nilifikiria ukifunua chakula ndo unavutia walaji?
wacha nikwambie, ukienda pale tuseme katika umetembea mjini, utapata tu chakula kimewekwa katika glasi nzuri, unaangalia kinavutia.
Mm, nzuri hivi. Mm, mm.
Lakini unaingia sehemu zingine, yenyewe chakula kinakaa kizuri, samaki nzuri tu ukiangalia, lakini mazingira yake vile imeachiliwa, jamaa anasema wacha mbwa wale.
Eh, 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 unasema hapana. Hapa hapana. Hapa.
Wacha.
Kimutala una matusi. Una njia ya uwerevu ya kutukana, lakini sawa, ndo mambo, ndo kazi. Sasa itabidi kaa tulijitolea kazi, tutaisema ilivyo.
Alafu kitu kingine,
Sasa kuna tofauti ya kuwa sexy na kuwa trashy.
watu wajui, watoto wajui.
Oh, mtoto miondoko tu hivi umejitoa tu hivi kinusunusu tu, mtu ashangaa huyu sasa bana. Oh, babana nakupata naye na shati bana Yusufu eh. Mboga mbadala. Ah, mboga mbadala tena mtoto wa kiume umeitoa wapi tena? Eh, mm,
Wacha nikwambie. Alafu unajua sasa cha mwisho ambacho unajua watoto wengi hawajui, don't trap him with a baby.
eh.
Usione kwamba kama nikipata ujauzito wake sasa nitakuwa nimemshika, so huyu sasa atakuwa wangu. Jamani,
Basi kama mi mpango wa kando ya maanisha unanipenda, sinaweza kukuzalia tu.
nani amekwambia? Kama hajasema kwa hiari unataka kuzalia, nakwambia uwe haiwezekani. Ati unataka kunitrap hivi?
Eh,
Mtoto wa kiume unataka kumtrap na mtoto?
taka mbegu yake. Sasa we mtu gani?
Basi jiandae kuwa single mother kwa sababu ukweli.
Wakati unazaa ukiwa mpango wakati uzae.
Neti sijui siwezi sema ati sijui tunaongelea sijui single mother kwa ubaya ama vitu kama hivyo nini.
Eh, eh, eh,
Unajua tunaongelea situation kama hiyo. Unajua kuna single mother tu ambao wamejipata katika hiyo situation, sio kutaka kwao.
eh, eh, eh,
Unaweza pata uhusiano labda ulikuwa mbaya, unaweza pata kwamba kulikuwa na matatizo fulani fulani ambayo hangeweza.
eh, eh,
Unaweza pata labda hata mume wake labda alifariki, unaweza pata ilikuwa ni bahati mbaya tu nini katika hali ikatokea vitu kama hivyo.
eh, alafu ikatokea mm,
Na unajua kuna single mother ambao wanafanya vizuri kabisa na pia wanaleta watoto wao na kuwa watoto tu wazuri kabisa vizuri.
mm, kabisa mm, mm, mm.
Lakini kama kawaida kuna viumbe fulani vilivyoumbwa sijui saa ngapi.
Kwa njia nyingine Mungu akiwa amechoka.
Yaani anya wanataka yani vitu vya rahisi.
Oh, so baby I'm pregnant.
Kuna wengine mtu hata
Kuletea sasa, I have to be your second wife or third.
bana, kama mtu mwenye hataki bana hataki.
Kuwa kazi.
Sasa unajua, wacha nikwambie, unajua wanaume wengi sana sana tu kusema tu kweli, unajua baada ya watoto sana sana watoto wetu tu ni kama kuumbwa vile waliumbwa.
Mm, mm. Eh,
Mara nyingi unajua sasa wakishazaa kuna vile mwili haurudi kawaida vile ulikuwa hivyo mwanzo.
eh, mambo yanalegea kidogo.
Sasa unajua yeye alikuwa anatafuta nini kwa? Si alikuwa anatafuta umbo nzuri, mtoto kuku fanya manga mezi.
Oh, alikuwa anataka ni ubaki barobaro, yani mtoto wa kike bado una nguvu zako hivi.
So unajua hapo kama lengelenge hivi,
Oh, sasa ukienda uzae alafu sasa tena inakuwa sema basi hapana, huyo basi next to the next one. Una replacement inakuja sasa.
next. Wao tenda pale sijui waseme sijui eti sijui inaitwaje child support.
Eh,
Watu kama unajua mtu amefika.
mm,
Labda child support wewe umekimbia huko mbio, unasema unaenda huko pia wanapiga hesabu, wanakuambia labda hii mtoto anatumia 10,000 kwa, unajua 10,000 kwa mtu kama hiyo si shida.
ati eh, eh, shingapi mchezo huo
10,000 hizo ni pesa zenye hata akumbuki kama aliweka kwa mfuko.
jokes. Alikuwa mfuko ama ziko saa sehemu gani hizo?
So hivyo ndio vitu ambavyo watoto wanafaa kujua.
Oh, sasa child support yangu kupa wataka pesa ngapi? Ya shilingi 50,000 ati kwa mwezi. Ah, basi utazipata. Ye hayupo, humuoni, mtoto hamuoni, basi unabaki ulivyozaliwa na mtoto wako hapo, kwa sababu umevunja kanuni.
Utazipata. Unaanza kuja kifua, unakuwa mtu bicha sana kwa sababu ya vitu ambavyo kama ungeweza kujua mapema ungeweza kuziepuka.
Bita sana na maisha ukuelewa. Na hivi kuna wanawake wamejitolea tu, yeye hataki kuwa mwanamke kuolewa aswati yeye ama wajua, mimi nimejaribu kuchunguza sana ili swala la mpango wa kando. Hii phenomenon imetolewa na nini? Wanaume ni wachache, inabidi tumejibanabana ama nini?
Why would you need? Anyway, nisije nikajipata mashakani na
Unajua tena na pia imekuja imekuwa biashara sana.
Oh, imekuwa biashara.
Unajua mtoto wa kike anakupiga hesabu, anaangalia Yusufu pale. Huyu jamaa nusu yake milioni kwa mwezi.
Ya Uganda.
Nikija akija hivi, akisha kunipa umoja, mpige hesabu huyu Yusufu anaweza nitolea kama 50 ama 100 kwa mwezi.
Fanya mambo. Oh, mwezi.
Awenze Yusufu huyo child support 100,000 kwa mwezi.
Oh, inakuwa kazi hivi.
Aende mwingine angalie nani mwingine 100,000 kwa mwezi. Aende apate watano. Awe ni milionea kwa mwezi.
Mtoto ni 500,000, naishi maisha ya uzunguni kweli.
Anaishi.
Inakuwa kazi. Mtala, shukran sana bana kwa kutupa huu mwongozo mtoto wa kiume bana, hivi umenitibua kweli. Kumbe una busara hivi, fanya tafiti hivi kabisa. Kumbuka kwamba podi hizi zote zinapatikana kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube, Yusuf Juma Kenya katika Facebook na pia katika mwenzangu.
Utaangalia katika Mtala Mkosia The Voice pale Facebook, Mtala Mkosia The Voice pale YouTube, Mtala Mkosia The Voice pale Instagram na Mtala Mkosia pale Twitter, naitwa Mtala The Voice.
Kumbuka pia kupata podi hizi kwa njia ya chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.